Kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, mtu mfitini anaharibu katika saa moja tu uharibifu ambao hawezi kuufanya mchawi kwa mwaka mzima. Utaona ubaya wa mtu mfitinishaji, na wamejaa kwenye safu zetu. Kuna walimu pia au maduati wasipolichunga hili, ikawa yeye kazi yake kafunua jisikio asikiliza ya kupwa na ya kujaa, hamkemei yule au hamwambii kwamba huyo anayemzungumzia ngoja tumpigie simu hapa hapa na wewe upo, ili amkomeshe kwamba subiri, si umekuja lillahi na umekuja lillahi, ngoja tumpigie simu huyu bwana hapa, tumpe nasaha, tumwambie bwana, kuna al-akhi huyu hapa, wamjua, msikilize, amesema moja, amesema mbili, amesema tatu dhidi yako, lipi likoje hili? Yeye hafanyi hivi huyu mwalimu, na ndio jambo ambalo kwamba atakiwa kisheria alifanya, au amnyamazishe kwamba nyamaza, hapa sio sehemu ya kusengenyana. Walimu na maduati wengi wamepotoka pia katika upande huu, ni wengi wa kupokea taarifa za fitina na majungu na vitu kama hivyo. Haya huharibu kwa kiasi kikubwa.